Bwana, tupo tunakomaa. Of course niko na Mtafya. Mtafya, ni aje mzee wangu?
Eh bwana, kama kawa.
Wema?
Fresh kabisa.
Hivi ndo tunaingia kwenye ujenzi au?
Yeah, kama unavyoona ndipo tunapoingia.
Staili ya leo hii.
Yeah.
Sema Mtafya ni miongoni mwa wasanii ambao always wana staili yao ya pekee ya unyonyoaji. Yeye ameacha para huku afu nyuma ndo kuna nywele. Hivi staili tunahitaji?
Inaitwa ugwe.
Look.
Ugwe.
Ah, ugwe.
Ugwe cutting, yani ugwe. Yeah.
Ndo nywele tunazo huko nyuma.
Yeah.
Da, noma sana bwana. Mtafya, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnafanya vizuri sana sasa hivi kutokea Free Nation. Mimi nataka nifahamu vibe ambalo unakuwa unalipata ukiwa unafanya show kwenye matukio makubwa kama haya.
Nachoshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaitikia mwitikio mkubwa sana. Nafikiri leo wenyewe itadhihirisha nitakapoingia pia utaona ukubwa wa watu jinsi wanavyonipokea, kwa sababu watu wamekuwa na mimi wananiangalia sana, watu wanaendelea kusupport muziki mzuri. Na uzuri wa watu wanapenda kitu kizuri wanasupport.
Okay.
Yeah.
Mtafya ni miongoni mwa watu ambao wametoka Mbeya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Of course, Nay wa Mitego walisababisha mpaka Mtafya kaja hapa. Mtafya ilikuwa rahisi sana Mbeya. Mimi nataka nijue mapokezi wakati unarudi Mbeya kwa mara ya kwanza, maybe ile show yako ya kwanza umekada tutakafanya show Mbeya, ilikuwaje?
Bado sijarudi. Sijafanya show yangu bado.
Hivi bado ulifanya show? Tangia uje Dar?
Unajua mimi nimekuja hapa mara ya mwisho natoka Mbeya, nazindua albamu yangu ya Kutukuyu Kusauzi kabla sijaingia Free Nation. Kutukuyu Kusauzi ni wimbo ambao ulikuwa umefanya vizuri sana nyumbani Mbeya.
Ndio.
Mbeya mimi nilikuwa mtu mkubwa ambaye naweza nikafanya show sehemu yote najaza.
Okay.
Baada ya kuja huku nikakaa miaka miwili. Niko bench. Sijatoa nyimbo yoyote, niko Free Nation.
Ndio.
Miaka miwili watatu ndo nikaachia wimbo ambao unaitwa Naiona. Ndio ilikuwa wimbo wangu wa kwanza kuachia ndani ya label ya Free Nation.
Okay.
So baada ya hapo mpaka sasa hivi bado sijarudi, ila ndo tunapanga maandalizi kwamba nikirudi nirudi na yeah.
Vipi vibe ambayo una imagine kichwani mwako kwamba hivi nikirudi kama nilitoka kule Kutukuyu ku South ilikuwa mkubwa, miaka mitatu mbele narudi, lile vibe imagination yake iko vipi?
Yaani itakuwa si mara 100, yani imagine, kwa sababu niko sehemu zingine huku watu wananipokea vizuri na watu wanatupa shangwe vizuri. Sasa kwa nyumbani sio itakuwaje? Itakuwa maradufu zaidi, yani itakuwa ni zaidi na zaidi.
Umepita pale Instagram?
Yeah.
Umepita pale Instagram?
Yeah.
Umeona jamaa alimkaba bouncer wa Rayvanny?
Noma sana.
Eh?
Yeah.
Lile mtu anamkaba bouncer wa Rayvanny. Watu wa Mbeya, kwa tafsiri ya haraka haraka, ile video ulivyoiona, kitu gani ambacho ulikumbuka kwenye maisha ya nyuma?
Mbanga za kwenye vitu vya kawaida tu vinatokea. Inategemeana na mtu jinsi unavyoishi na watu wako na situation inavyokuta, kwa sababu hiyo tunasema ajali kazini inatokea tu kawaida. Yeah.
Kuna mtu ananiambia watu wa Dar bwana, kumbe bouncer hamna kila kitu. Bouncer mkubwa afa anakaba na mtu wa kawaida tu. Watu wa Mbeya ni watu ambao wana nguvu sana, eh?
Hiyo kawaida kwa sababu watu wengi tunakula vyakula natural. Yaani vitu ambavyo mimi mwenyewe niko Dar lakini nakula chakula ambacho nilikuwa nakula nyumbani vile vile. Kila siku nakula ugali, nakula vitu vya asili, sili vitu ambavyo vya kuungaunga. Unikute mimi nakula chips hata siku moja.
Kwa nini?
Sili, sipendi mafuta, yani nikiona tu mafuta leo sipendi.
Mbeya ndo wanalima sana viazi lakini.
Ya, labda viazi vya kuchemsha. Viazi vipo vingi sana. Nadhani hata Mbeya pia ni moja kati ya mkoa ambao unalisha sana Tanzania.
Okay.
Yeah.
Kuna ndugu mmoja kwambia bwana, ukienda Mbeya utapewa viazi vya 500 utakula mpaka uache.
Unaviacha, sio 500 hata 400 ukiomba kama una hela.
Eh?
Ukiomba hata vya 450, 400 unapimiwa.
450, 400.
400 unapimiwa tena vya kushiba.
Chips gani hiyo?
Wewe nenda ukifika tu Mbeya, sehemu yoyote Mbeya mjini ukifika, nenda Nzovwe, nenda Mabatini, nenda Iyunga, nenda Isanga, sio wapi kote, wewe nenda sehemu yoyote.
Eh.
Kwambia bana mimi sina hela, hebu na 400 hii hapa naomba kiepe. Utapewa cha kutosha.
Bana wewe.
Ambacho kwa huku inaweza kuwa unauziwa bukujero.
Okay.
Kwa huku unaweza kuwa unauziwa bukujero. Lakini kule hata 400 unauziwa.
Noma sana. Mtafya ni mtu wa namna gani ambaye mtu amjui, hajawahi kumuona, anasikia tu kazi zake lakini ndo kaonana naye mara kwanza. Ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kucheka na watu, napenda kufurahi na watu, afu napenda watu pia. Na ndio maana watu wananipenda pia. So mimi ni mtu ambaye muda wote mtu wa kufurahi na watu, napenda watu na watu ndio maana wananipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Nay bosi wako ujue.
Yeah, sure.
Hivi kale kaskendo ka kwamba Nay kachukua wimbo wa Bright afu kautoa kalikuwaje? Kalipofika ofisini.
Ule sio wimbo. Ule wimbo tumeandika wenyewe wa mwanzo mwisho. Ile kuna biti ambayo imefanana na biti ya Blight. Yaani ugomvi uko kwenye biti sio kwenye wimbo. Labda ile watu hawajui.
Okay.
Ile biti ilikuwa imesapia kwenye biti nyingine ambao nafikiri ni wimbo wa Rostam na nadhani ni ule, unajua aina ya muziki huo unafanana. Yaani kuna muziki upo wa aina moja ambao hata ufanyaje muziki ni ule unazunguka.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi kuna vitu vilifanana kwenye biti, yeye akawa amedoubt hivyo, lakini sidhani kama kuna kitu chochote kilichopiwa au kilichukuliwa cha Blight, sio kwenye wimbo, labda kwenye biti kidogo zilifanana ndio maana akadoubt hivyo.
Okay.
Yeah.
Uongozi vipi, ulimtafuta baada ya kuona anadau sana yule jamaa?
Sema Blight ni familia yake naye pia. Ni mtu ambaye huenda labda watu hawajui, ni mtu ambaye pia amekaa sana na Nay, nafikiri hata miaka karibia miwili mitatu nyuma huko. Kwa hiyo ni kama mtoto wake pia.
Sasa mtoto anaweza kuandika on Instagram kule, ina maana mtoto alikuwa hajafunza vizuri au?
Sasa hiyo sijajua wao jinsi wanavyo nani, sijajua kila mtu mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sijajua.
Wewe na naye hamjafikia huko lakini.
Lakini kuhusiana kwamba nyimbo ndio ina tatizo, hakuna idea ile imetafutwa studio, imerekebishwa pale pale studio, imefanyiwa studio, hakuna idea yoyote iliyotoka kwa Blight hata kidogo.
Oh yeah. Bwana noma sana. Shemeji yuko lakini pale.
Shemeji
Nini yuko pale sasa hivi?
nini, msanii mwenzangu yupo?
Eh?
Sio shemeji, ni msanii mwenzangu.
Sio shemeji.
Hapana.
Kweli?
Yeah, ni msanii mwenzangu, msanii mwenzangu wa lebo. Lebo tuko, yeah, tuko Free Nation.
Yuko Free Nation naye.
Yupo. Yeah.
Bwana noma sana. Watu wagemee kitu gani leo hapa?
Nadhani mimi sio mwongeaji sana, tuangalie tu kitakachoenda kutokea hapo, kwa sababu hii ni show kubwa na nafasi kubwa pia ambayo inatakiwa niitendee haki. Nadhani kitu kikubwa sana tutegemee kutoka hapo.
Kutukuku South leo hapa inapigwa hapa.
Hapana.
Eh, hivi.
Ile nyimbo na ninayo kidogo. Leo na playlist nyingine.
Ah, okay.
Ile nyimbo kidogo ndio maana hata kwenye mtandao huwezi kuikuta. Tafuta udownload hivyo huwezi kuikuta.
Bana wewe.
Ile nilikuwa na user kwenye album. Kwa hiyo ndio maana sijawahi kuiweka kwenye mtandao. So na jambo nalo kubwa hapo mbele. Kwa hiyo kuna kidogo ndio maana nimeisimamisha.
Okay.
Yeah.
Kumbe mipango ya baadaye.
Mpango ya baadaye ndio maana nimeiweka pembeni kwanza.
Bwana, big up sana kwako mzee wangu.
Shukrani sana.